Dua?
Kuombea dua wazazi wetu wawili na Waislamu kwa jumla.
Naam.
Hili jambo liko katika khilafu kubwa hivi sasa, na wengi wachache katika ilmu tunayumbishwa, hatujui kwamba tuko katika nafasi ipi.
Hamna shida.
Inafika hadi baadhi ya watoto wanaacha kabisa. Umeelewa? Familia mnaweza mathalan, nachukulia mfano mimi mwenyewe, kila baada ya Idi ya mfungo tatu, siku ya Idi ile nimejitolea kichinjwa, ninatoa mimi mwenyewe, nikusanya ndugu zangu wote waje pale nilipo tumuombee dua wazazi wetu. Baadhi yao hawaji, wanakuambia hivyo vitu bid'a bid'a bid'a. Sasa vipi shekhe uhalali wake hapa inshallah?
Ahsante. Ndugu zangu Waislamu, kumwombea dua wazazi imethibiti wala hakuna shida, na kumtolea sadaka imethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala haina shida, haji kwa wazi. Na vile vile kama wazazi hajaenda haji, unaenda wewe kijana wake na wao wametangulia akhira, wewe unaenda kumfanyia haji, inafaa kwa sharti wewe lazima ushafanya haji yako au umra. Kama wewe ushafanya umra, mfanyie umra, inafika. Kama inadaiwa somo hajalipa, kumfunga nyinyi au kumlisha yatima, kumlisha maskini, sorry, inafaa wote. Sasa sadaka na somo kwa maiti na dua na haji na umra, hakuna khilafu katika ulama kabisa. Ulama wamekhtalafiana masala ya kumsomea Qur'ani maiti, je, inafika? Hii imetokea khilafu, lakini hii kitu nimetaja mimi hakuna khilafu baina ulama. Na kuchinja mbuzi, unakuja familia kumwombea dua. Mimi ilikuwa rai yangu kama unachinja mbuzi siku kwanza, sadaka ya wazazi hakuna siku maalum, usiweke siku maalum, maana iko open. Au watu wengine siku ya Idi wanaenda kumzuru kaburi. Zangu nakuulizeni swali moja, kwenda kumzuru kaburi, Mtume akasema ina faida mbili. Kwanza, wewe utakumbuka akhira, utajua na wewe uko njiani. Ya pili nini? Kutuombea dua hao. Wewe siku unaenda kaburini umekumbuka akhira, hapo unafurahia au unahuzunika? Furaha ipo. Na siku ya Eid siku ya furaha. Madama kumtembelea kaburi hakuna siku maalum, na furaha ya Eid siku maalum, siku ya Eid usiende kaburini. Watu wengine wanategemea hadithi, mimi najua siku ya Eid nenda mtembelee na maiti, hadithi sio sahihi kwa Mtume, sio sahihi. Lakini kuzuru kufanya ziara kaburi hakuna siku maalum, siku yote. Na sadaka kumtolea maiti hakuna siku maalum, isipokuwa kama nyinyi nafasi yenu katika hii siku, wengine wako hawapati yani likizo isipokuwa hii, hamna shida, au Disemba, kwani hii nafasi yenu sio kwa ajili ya nyinyi umepanga. Maana sadaka iko open, usiweke siku maalum, isipokuwa kama nafasi yenu hatukatai. Lakini siku nyingine nafasi ipo, mpaka tusubiri mwaka kwa mwaka, hii sio sahihi. Sadaka inatakiwa kila wakati ambaye wewe umtolee wazazi wako. Hii ya kwanza. Ya pili, kama nyinyi nahudhuria nyinyi watoto wenu tu, hii sio sadaka hii. Hii msosi yenu tu. Isipokuwa kama utahudhuria maskini jirani wanakuja yatima, sawa. Lakini nyinyi wote unamtandika hapa ubaba na nyama, labda baada ya nyinyi kukusanyika dua ile sawa, lakini hii nyama haifiki, umeisha kwenu, hii umestop kwenu. Isipokuwa kama unachinja mbuzi 3, 4, 5, 6 mfano, mbili unakula nyinyi, 6 unagawa nyama, au unapika unaita maskini. Kama maskini unakuja, sadaka tayari hapa. Watu wengine wanasema bid'a siku hizi ni katika social media hii, kila mmoja anakaa sehemu yeye anaongea dini mtihani. Mpaka wengine anaongea mada hii hayuko katika mada, yuko nje ya mada. Sasa hii mtihani, zama hii tunako sisi mtihani. Manake zamani mtu anaongea mambo yake watu hawaoni waovu wake, lakini sasa hivi mtu akakaa hata chumbani anafika dunia wote unaona. Mpaka jana akanitumia Sheikh moja kilimo moja, mtu jamaa mmoja anasema kufunga 6 Shawwal haipo katika dini. Kumbe achana naye, huyu hajui dini. Hadithi iko Sahih Muslim. Mimi nasema Waislamu, natoa nasaha hii. Zama hii zama ya kusoma. Someni dini yenu. Watakuchanganya hawa watu.
Kila anatoa yake, unachanganyikiwa. Solution, dawa ni moja, soma dini. Tunaye muda kuangalia mpira, tunaye muda kukaa kijiweni masaa mangapi, tunaye muda kukaa na simu. Tujalie muda, msikiti yote wanatoa darsa, njoo faidika. Kama sisi hapa tutafungua darsa, watasoma hawaje kusoma dini yao. Mimi sema njoo kusoma kwangu, sehemu yote ambayo wanafundisha dini. Ile watu asikupeleke peleke, usiwe kama karatasi. Karatasi inakuja upepo huyu anakupeleka hivi. Inakuja upepo mwingine atakupeleka hivi. Mara anakupeleka hivi. Usiwe kama karatasi. Maana wao kila mtu siba anaongea dini, kila mtu mtaalamu. Shajua kidogo kaongea Kiarabu fulani, mwingine hata ongea Kiarabu, haiongei Kiarabu, ongea Kiswahili tu. Kama kile mmoja kana Sheikh Usama juzi, mtu ongea Kiarabu, hamna Kiarabu, alhamdulillah, Kiswahili tu hamna. Kiarabu gani? Nitakukohoa huyu, Kiarabu gani? Naam.